Chuo cha Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu kilianzishwa mwaka 1928 na mapadri wa shirika wa Misionari wa Afrika White Fathers kwa nia na lengo la kupata walimu wa dini, kuongoza ibada katika vigango, kuandaa wanafunzi wa ubatizo, komunio ya kwanza, kipaimara na kufundisha dini shuleni. Kwa muda mrefu chuo chetu kilikuwa kinatoa kozi ya miaka miwili ambapo makatekista walikuwa wanakuja na familia zao. Utaratibu huu uliendelea mpaka mwaka 1998 chuo kilipofungwa kwa sababu mbalimbali. Chuo kilifunguliwa tena mwaka 2008 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Padre Arnold Marambwa kwa kuanza na kozi ya miezi mitatu, baadaye iliongezwa mpaka kufikia miezi 6 na kuwezesha kufanya mitihani ya taifa. Mpango tulionao kwa sasa ni kuwa na kozi ya mwaka mzima. Kwa nini tunasema hivyo? Sisi tunatoa kozi ya miezi 6, lakini tunahesabika kwamba tumefanya kozi ya mwaka mmoja. Sasa unaona kazi ilivyo kubwa kwa wanafunzi na kwa walimu, ile syllabus kuweza kuisqueeze, lakini tunashukuru Mungu wanafanya vizuri. Katika Tanzania nzima vyuo vya kozi mwaka mmoja ni vitatu tu: Ndala Tabora, Mgazini Songea na Mipa kule Shinyanga. Mafanikio tulionayo licha ya changamoto tulizonazo za kuwa ni muda mfupi, katika mtihani wa mwaka jana wanafunzi wawili kutoka chuo chetu waliweza kuwa katika wanafunzi 10 bora Tanzania. Ndio maana leo tumewaita kuwapongeza. Naye ni katekista Amos ambaye alishika nafasi ya 5 kitaifa. Mwalimu simama. Alafu uje huko mbele tuweze kukuona vizuri pamoja na mkeo. Alishika nafasi ya 5 kitaifa huyu baba. Usimwache mama nyuma, alikusaidia kufanya vizuri mzee. Geukia kule pamoja na katekista Gabriel alishika nafasi ya 9 kitaifa. Njoo na mkeo huko mbele. Katekista Amos anatoka parokia ya Gongomela, kigango cha Ugaka. Simama huko Gabriel, huko Gabriel. Nkinga parokia ya Nkinga. Mama simama na mzee huko hapo huko mbele. Anatoka parokia ya Nkinga, kigango cha Ugaka. Katekista Gabriel anatoka parokia ya Ndala kule nyumbani kwetu kule kunaitwa Lutende. Sasa ikiwa miezi 6 wanafanya hivi, je, tukifanya kozi ya mwaka mmoja itakuwaje? Ndio maana ombi letu Baba Wakili Askofu Mkuu tunapofikisha kwa Baba Mwadhamu taarifa na sisi tulimpa tarehe 22 siku ya kikao, muweze kutusaidia ili tuweze kwenda vizuri. Asanteni walimu, tutawapa zawadi zenu wakati ukifika. Mrudi katika nafasi zenu. Changamoto tulionayo hivi sasa, vyuo vingi vya makatekista viko chini ya mashirika ya kitawa. Vyuo vyenye usajili wa kufunza makatekista kitaifa jumla viko 29 katika nchi nzima. Mapendekezo ya kitaifa ni kuwa na chuo ambacho kitaweza kutoa diploma ya ukatekisi ili kupata walimu watakaoweza kufundisha katika vyuo vyetu. Chuo Kikuu cha Mbeya KUCO na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wanatoa diploma ya katekesi kwa wanafunzi wa Katoliki wanaopenda kufanya hivyo. Vyuo hivyo wanapohitimu shahada ya kwanza ya ualimu wanatoka na diploma ya ualimu. Ndio maana na sisi tunaona vizuri tukaanzisha chuo ya kufanya kazi kama hiyo. Kama itawezekana, tuweze kuwa na kozi ya mchanganyiko ya Wanaume na wanawake kwa wakati mmoja, kama vile wanafanya vyuo vya wenzetu, chuo cha Familia Takatifu kule Kasulu Kigoma na chuo cha MIPA kule Shinyanga, kwa sababu mazingira yanaruhusu. Mipango tulionayo ni kusomesha makatekista vijana ili waje kutusaidia, kwani walimu wetu sisi wengi ni wazee na tumeanza kuchoka. Pia tuna mpango wa kuboresha vyoo na mabafu kwa ajili ya makatekista ili waweze kuishi vizuri wanapokuwa hapa chuoni. Tuna shamba darasa ambapo walimu wanajifunza kufuga pamoja na kulima kama elimu ya ujasiriamali. Mwisho, Baba Wakili Askofu Mkuu, jimbo letu ni kubwa, wakati mwingine mawasiliano yanakuwa ya shida. Tunapendekeza kila dekania kuwe na mwakilishi mmoja, padre au sista, kwa ajili ya kuratibu shughuli mbalimbali kama vile mitihani, vikao na mikutano, pia kusaidia kuratibu shughuli za mafundisho ya dini katika shule za msingi na sekondari, pamoja na kusimamia mitihani ya kitaifa ya darasa la 7 na kidato cha 4. Sisi tumejipanga vizuri, tuko tayari kufanya hiyo kazi. Na hivi sasa mwisho, Baba, tunauisha katiba yetu ya makatekista ili kuwa na umoja thabiti katika jimbo letu. Naomba kuwasilisha.
Naomba tumpigie makofi mengi sana mkurugenzi. Ongeza makofi kwake. Anakabidhi taarifa.